Nawakomesha. Nina njia zaidi ya vichwa vyao. Njia zenu zimezuiliwa na maadui zenu, maana wanajua mahali unaenda kupokelea. Alipojua utapata kazi, katafuta mbinu, akapitisha mtu mbele yako. Kuna watu hamjajibiwa, sikiliza, Yesu sio kwamba amesahau, anawapima. Yesu atasema na wewe, Yesu atasema na wewe. Njia ya dhuluma, anaona akikurusha atakuwa ametenda, kumbe ndipo ameharibikiwa. Barabara inayotoka Moshi kwenda Arusha inatuunganisha. Yaani Bwana Yesu alivyo mbabe, atafanya njia nyingine wasioijua adui zako. Manake hata kupitisha njia ambayo watu na maadui wameizoea. Roho ya kukufa ni ya kukufa tu, hata upigie kelele namna gani. Kuna mahali watu mnapita kwenye njia ambako unapita pagumu. Sikiliza, unapimwa. Watu wangapi wanajua kabisa sasa ni muda wa kwenda shambani? Kwa hiyo wanawahi kichawi, wanachota udongo kwenye shamba. Yesu ana njia zaidi ya unazofikiri. Namshukuru Yesu kwa kila mmoja. Si ndio wapendwa? Bwana Yesu akubariki sana. Karibisha watazamaji wote duniani wanaotazama kwa mtandao wa YouTube na Facebook na Instagram. Karibisha watendakazi katika jiji la Yerusalemu, kila mmoja aliyeko katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu atafanya njia nyingine wasioijua adui zako. Yaani Bwana Yesu alivyo mbabe, atafanya njia nyingine wasioijua adui zako. Susema amina. Kutoka 13:17. Kitabu cha Kutoka mlango wa 13 mstari wa 17 mpaka wa 18.
Amina. Ilikuwa hapo Farao alipokwisha kuacha watu hao
Baada ya Farao kuwaachilia hao Waisraeli, akawaambia sasa nendeni Kanaani kwa amani ya Bwana.
waende zao, Mungu hakuwaongoza kwa njia ya nchi ya Wafilisti,
Lakini Bwana Yesu Mungu wetu hakuwaongoza kwa njia ya kupita Ufilisti.
ijapokuwa ilikuwa ni ya karibu.
Lakini hiyo njia ilikuwa fupi sana.
Maana Mungu alisema
Maana Bwana Mungu alisema
wasije wakagairi watu hawa
wasije wakafika njiani, kwa vile njia ni fupi, wanasema tunarudi Misri.
hapo watakapokutana na vita na kurudi Misri.
Hapo watakapokutana na vita, wakaamua kurudi Misri.
Lakini Mungu akawazungusha hao watu kwa njia ya bara
Lakini Bwana Yesu Kristo Mungu wetu akawazungusha, akawapitisha jangwani.
kando ya bahari ya Shamu.
Akaenda akazunguka kule kando kando ya bahari ya Shamu.
Wana wa Israeli wakakwea kutoka nchi ya Misri
Waisraeli wakatoka wakapanda kutoka nchi ya Misri, lakini wamevaa silaha.
hali wamevaa silaha. Amen.
Bwana Yesu atusaidie. Kutoka mtu anapokwenda mtu, au ni kiunganishi kutoka point A kwenda point B. Kiunganishi. Barabara inayotoka Moshi kwenda Arusha inatuunganisha. Inayotoka Arusha kwenda Dar es Salaam inatuunganisha. Inayotoka Dar es Salaam kwenda Mtwara inatuunganisha. Hiyo ni njia inajulikana na watu wote. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Sahihi anaposema atafanya njia nyingine wasioijua adui zako, manake hata kupitisha njia ambayo watu na maadui wameizoea. Bwana Yesu atusaidie. Hayo yanafanyika kwa baba anayewapenda watoto wake wasidhurike. Kwa maana hiyo Yesu anakupenda, hataki udhurike, hataki utegwe njiani, hataki ukamatwe na adui, hataki ukwame njiani. Ndio maana amefanya hivyo. Akachukua Waisraeli katika nchi ya Misri, akampea Musa, akamwambia Musa, nenda na hao watu. Kulikuwa na njia fupi sana inapita Ufilisti inaenda Kanaani. Akaona kitu cha kwanza, hao watoto wangu wakikutana na vita watasema, ngoja turudi, maana njia ni fupi. Lakini cha pili akaona nikiwapitisha njia fupi maadui watawafuata, na maadui wakijua wataweka mtego mbele. Na kwa sababu Wafilisti ni maadui wa Waisraeli, anasema watawaambia Wafilisti, wekeni mtego mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kabadilisha njia, kawapitisha bahari ya Shamu. Lakini wamevaa silaha viunoni, lakini wanang'ara kama Yesu.
Lakini wanatabasamu pamoja na njia kuwa ndefu. Lakini bado wana matumaini pamoja na kuwa njia kuwa ndefu. Maana wanatembea na Yesu. Oh, unajua uzuri ni kwamba hata kama ni ndefu tuko na Bwana Yesu. Hata kama ni ndefu tuna uhakika wa kufika. Hata kama ni ndefu Yesu atatupigania. Maana amekaa mbele yetu na kombati ya jeshi. Ndio uzuri. Ndio uzuri. Mwambie mwenzako usiniwekee wingu. Kwani si unamuona tu ambavyo hata haongei, anakaa kama gogo. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo atafanya njia nyingine. Nia ni kubadilisha mbinu. Maana anatafuta mbinu mpya kwako. Anatafuta njia mpya. Anatafuta namna mpya ya wewe kutoka. Anakutofautisha. Mwambie mwenzako utatofautishwa. Bwana Yesu atusaidie. Kwa sababu akitumia ya kwako, sikiliza, Bwana Yesu ana njia yake, lakini na adui ana njia yake, lakini na wanadamu wana njia zao. Bwana Yesu atusaidie. Mfano, kuna njia ambayo iko kwenye Mithali 16:25.
Soma kitabu cha Mithali mlango wa 16 mstari ni ule wa 25.
Amen.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu.
Amen.
Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu,
Iko njia ambayo kila mtu anaiona kwamba iko sawa machoni pake,
lakini mwisho wake ni njia za mauti.
lakini mwisho wake imebeba mauti.
Amen.
Unaona hiyo ni ya nani? Ya mwanadamu, ya mtu. Sema ya mtu. Mwambie na nahisi ni ya kwako jirani. Bwana Yesu asifiwe. Iko njia inaonekana tena ni nzuri. Yaani ukiangalia unaifurahia machoni pako, lakini mwisho imebeba mauti. Watu, kuna njia ambazo watu wakifikiri, mtu anasema ni kiiba. Mfano tu, kusema ni kiiba natajirika haraka, anapigwa risasi anakufa. Si imekuwa na mauti jamani mwisho wake? Bwana Yesu asifiwe. Anaenda kwa Kamanzila, analoga wengine, anatoa na makafara, mwisho wake naye analiwa yeye. Si ni ukweli? Iko njia ya dhuluma. Anaona akikurusha atakuwa ametenda, kumbe ndipo ameharibikiwa. Umeielewa kidogo hiyo njia? Muulize bado una njia hizo au umeokoka? Onekana hata wewe hapa. Kuna watu tunapigiana kelele kila siku. Njoo ibadani, funga na kuomba. Anaona tunamsumbua, kumbe lina njia yake ya kufa. Kakufe mwenyewe huko. Roho ya kukufa ni ya kukufa tu, hata upigie kelele namna gani. Ya kutoroka ni ya kutoroka tu. Ya kisirani ni ya kisirani tu. Pigia kelele mwambie tukae kwenye wokovu. Anaenda tu maana sana kufa. Hata usipoongea. Unapoona tunapigiana kelele hapa, sio kwamba tunataka kwamba unani tupigie magoti. Tunataka tu upite kwenye njia ya Yesu ambayo ina uzima. Mimi nataka nikwambie Yesu atafanya njia nyingine. Hiyo njia utaona Yesu akifanya mambo makubwa. Wasiyejua adui zako. Bwana Yesu atusaidie. Maana wakijua watakuwekea mtego. Kwa hiyo iko njia nyingine unaweza ukafikiri. Sikiliza, asubuhi tunapoomba tunasema Yesu utuongoze, utuvushe, utuonyeshe njia, maana yewe ndio unaijua njia. Lakini pia njia ni mali yako, hatutaki ya kwetu, maana ya kwetu ina mauti mwishoni. Aliwapitisha njia ndefu, moja alikuwa anawapima. Kuna mahali watu mnapita kwenye njia ambako unapita pagumu. Sikiliza, unapimwa. Kuna watu hamjajibiwa, sikiliza, hayo sio kwamba amesahau, anawapima. Kuna watu ambao mnaona kama mmechelewa, anawapima. Baadaye atakuja na mkate na divai, atakuja na mkate na divai. Unajiuliza mbona nimeomba hili kanisa ni la 4 tangu nimeokoka. Sikiliza, hata kama ni la 11, Yesu anakupima. Hapa ndio anakutana na wewe, amekuleta kwenye njia yake. Hiyo njia hakuna mtu anayejua. Bwana Yesu asifiwe. Usisumbuliwe na vipindi. Oh, nataka nikwambie miaka 1000 kwa Bwana Yesu ni siku moja tu. Ni kasiku kamoja tu. Ni kasiku kamoja. Haujaisha hata lisali moja. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Iko njia. Iko njia ya Bwana Yesu. Anakupitisha hapo. Anakupitisha hapo. Anataka maadui wasikuone. Hata wakikuona wasikuweze. Yohana mlango wa 5 mstari wa kwanza mpaka wa 10, chapo nikuonyeshe hiyo njia. Yohana mlango wa 5. Aliwapitisha njia ndefu, moja alikuwa anawapima. Kuna mahali watu mnapita kwenye njia ambako unapita pagumu. Sikiliza, unapimwa. Kuna Kuna watu hamjajibiwa, sikiliza, Yesu sio kwamba amesahau, anawapima. Kuna watu ambao mnaona kama mmechelewa, anawapima. Baadaye atakuja na mkate na divai, atakuja na mkate na divai. Unajiuliza mbona nimeomba hili kanisa ni la 4 tangu nimeokoka. Sikiliza, hata kama ni la 11, Yesu anakupima. Hapa ndio anakutana na wewe, amekuleta kwenye njia yake. Hiyo njia hakuna mtu anayejua. Bwana Yesu asifiwe. Usisumbuliwe na vipindi. Oh, nataka nikwambie miaka 1000 kwa Bwana Yesu ni siku moja tu. Ni kasiku kamoja tu. Ni kasiku kamoja. Haujaisha hata lisali moja. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Iko njia. Iko njia ya Bwana Yesu. Anakupitisha hapo. Anakupitisha hapo. Anataka maadui wasikuone. Hata wakikuona wasikuweze. Yohana mlango wa 5 mstari wa kwanza mpaka wa 10, chapo nikuonyeshe hiyo njia. Yohana mlango wa 5.
Kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 5 mstari wa kwanza hadi wa 10.
Amen.
Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi,
Walikuwa na sikukuu ya Wayahudi.
naye Yesu alikwea kwenda Yerusalemu.
Akaenda. Yohana 5.
Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo
Ndiyo. Na hapo Yerusalemu penye mlango wa kondoo kuna birika
pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano.
inaitwa Bethesda. Ina matao matano.
Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala,
Wagonjwa hulala hapo.
vipofu, viwete nao waliopooza, wakingoja maji yachemke.
Kila aina ya mgonjwa wanasubiri maji yachemke.
Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji.
Kuna wakati fulani malaika anashuka akaingia kwenye birika katibua maji.
Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa
Mtu anayekuwa kwanza baada ya maji kutibuliwa,
akapona ugonjwa wote aliokuwa umempata.
ugonjwa wote anapona.
Na hapo palikuwa na mtu
Na hapo palikuwa na mtu mmoja
ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38.
ameumwa miaka 38.
Yesu alipomwona huyo amelala,
Yesu akamwona huyo amelala hapo,
naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi,
anajua kabisa huyu mtu ameteseka miaka hiyo yote.
alimwambia, wataka kuwa mzima?
Kamwambia huyo mtu, unataka kuwa mzima?
Yule mgonjwa akamjibu, Bwana,
Yule mgonjwa akajibu, Bwana Yesu, yeye
mimi sina mtu wa kunitia birikani
mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa,
maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu.
ila inapofikia zamu yangu mtu mwingine anashuka mbele yangu.
Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende.
Yesu akamwambia, simama mwanangu, oh, jitwike godoro lako uende.
Maana yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda.
Yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda.
Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo.
Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo.
Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa,
Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, leo ni Sabato,
leo ni Sabato, wala si halali kwako kujitwika godoro.
wala sio halali kwako kujitwika godoro. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Alikuwepo mtu mmoja, naomba kila mtu arudi ibadani, ana miaka 38 anaumwa. Alafu kulikuwa na uponyaji, kulikuwa na kisima mahali au swimming pool. Watu wote wagonjwa wanaletwa pale. Wakiletwa pale wanakaa pale usiku na mchana. Lakini saa ya kupona ni malaika ashuka atibue maji. Kwa hiyo ilijulikana njia pekee ya kupona ni maji yatibuliwe. Naomba ieleweke. Njia pekee ili upone ni maji yatibuliwe. Si useme amina. Hiyo ndio ilikuwa njia pekee. Lakini ilikuwa kwamba ili uweze akitibuliwa upate nafasi, lazima uwe na mabausa. Fanya hivi. Ambao yakitibuliwa kwa sababu umepooza wakutupe huko. Nao mabausa wawe na sifa hii, wasiwe na huruma na mgonjwa awaye yote, hata kama anakufa. Wawe tayari kuokoa kwao. Yesu atusaidie. Si kidogo unalipata. Lakini tatu, ilikuwa hairuhusiwi siku kama ya leo mtu kupona. Nani walikuwa wamesema? Wakuu wa makuhani. Umenielewa? Maana kulikuwa na watu hata njia hiyo walikuwa wameiwekea nini? Wameiwekea mtego. Kwa hiyo ikawepo mtu mmoja ana miaka 38. 38. Amekaa kisimani miaka 38. Na njia ya kupona ni malaika atibue maji.
Na maadui waliomloga wanajua. Kwa hiyo wakaleta watu wao, wakakaa pale, wakawaambia ikifika zamu yake, pitisha mtu mwingine akae hapa. Watu wangapi njia zenu zimezuiliwa na maadui zenu? Maana wanajua mahali unaenda kupokelea. Alipojua utapata kazi, katafuta mbinu, akapitisha mtu mbele yako. Watu wangapi wanajua kabisa kwamba wafanya biashara kwao, wakatafuta utakapofanyia, wakaingilia kati, wakaingiza mtu wao kwenye lile eneo. Watu wangapi wanajua kabisa sasa ni muda wa kwenda shambani, kwa hiyo wanawahi kichawi, wanachota udongo kwenye shamba. Watu wangapi, twende na hii, ambao wanajua kwamba kwenye hizi siku tatu lazima akamatwe mtu Yerusalemu, chapati zimeletwa. Lakini Yesu ni jembe. Yesu ni buldoza. Yesu ni zaidi ya wanadamu wote. Yesu ni mfalme wa wafalme. Zimeletwa chapati kwa ungo. Kwa ungo. Kwa ungo. Mwambie unataka ngapi? Jirani yako mwambie unataka chapati ngapi? Haya, msukume mwambie rudi mwenyewe. Tutahakikisha hatapokea. Wakapanga mbinu. Maana njia hiyo waliijua, asipotibua malaika uponi. Yesu akaja na njia nyingine. Akamkuta hapo, akamwambia unataka kuwa mzima, jitwike godoro uondoke. Njia nyingine Yesu atasema kwa neno lake. Atasema. Kuna watu hawajanielewa. Kuna watu hawajanielewa. Nasema hivi, Yesu hataangalia njia wanayotaka, atakuja na neno lake, atakuja na neno lake, atakuja na neno lake. Kuna watu hawajaelewa. Biblia inasema hatuishi kwa mkate tu, lakini tunaishi kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Yesu. Kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Yesu. Akaja na maneno. Wamekaa pale wanajua hawezi kupona, maana lazima malaika atibue, na huku tumeweka manjemba yanamzuia. Ambia nafsi yako, hata kama manjemba yamewekwa mbele yangu, hao nitapasua kwa neno la Yesu. Nitapasua kwa neno la Yesu. Sema nitapasua kwa neno la Yesu. Usikae kama uko kaburini. Sema nitapasua kwa neno la Yesu. Wamemwekea beria. Waliomloga ndio wameleta watu wa kuzuia, wameuguza vita mbele yake. Alafu wakuu wa dini wanasema hataponywa Sabato, hata Yesu akija hekaluni hatamuombea. Anasema ninawakomesha, nina njia zaidi ya vichwa vyao. Njia yangu sio ya kwao, njia zangu hazipimiki, akili zangu zinapita za kwao. Hata kama wananionaje, lakini nina njia. Niliwahi kufanya njia katikati ya bahari ya Shamu. Akamwambia kuanzia sasa, haya, jitwike godoro lako ondoke, jitwike godoro lako ondoke, jitwike godoro lako ondoke. Nasema jitwike godoro lako ondoke, nasema jitwike godoro lako ondoke, nasema jitwike godoro lako ondoke, nasema jitwike godoro ondoke. Akaondoka kuanzia hapo. Na kuna watu wataondoka kuanzia leo. Kuna watu maisha yao yatabadilika kuanzia sasa. Kuna watu maisha yao yatabadilika. Kuna watu maisha yao yatabadilika. Wakaondoka na magodoro. Akakutana na watu wakamshangaa. Wakasema ndio, akasema mimi nimeponywa na Yesu. Saa ya njia nyingine imefika. Saa ya Yesu kuja na njia nyingine Yerusalemu imefika. Saa ya Yesu kuja na njia yako imefika. Bwana Yesu atusaidie. Wao waliomloga ndio hao walioweka mabauza. Unaona wanavyokaba kila upande. Ndio hao wanapeleka fungu kubwa kwa wakuu wa madini. Wanamwambia siku ya Sabato Yesu akija hapa ufyate. Kwa hiyo Yesu akija hata kitaa ananyimwa. Kwa hiyo anapigania pigania, anakuja amekaa. Alafu wanaanza kumchafua, ni mtoto wa seremala. Alikuja na mama yake. Na ndio kitu wanajua. Haijalishi wanakuchafua namna gani, Yesu atakuja tu. Yesu atafanya, Yesu atafanya. Haijalishi. Haijalishi una miaka mingapi. Nasema haijalishi umepita miaka mingapi. Yesu ana njia mpya kwako. Yesu ana njia mpya kwako. Yesu ana njia mpya kwako. Nasema haijalishi umekaa miaka 57. Yesu ana njia mpya. Yesu anakuja na njia nyingine. Yesu ni njia nyingine. Yesu aliwahi kubadilisha maji yakawa divai. Akasubiri watu wamekunywa wamechoka. Wakasema tumetindikiwa. Ile aibu inaingia. Wakasema harusi itakuwa na aibu. Akasema hii harusi haiwezi kuwa na aibu. Akabadilisha maji yakawa divai. Akabadilisha maji, akabadilisha maji. Nataka nikwambie, hiyo aibu waliopanga, Yesu anaenda kwa njia nyingine. Anaenda kuondoa kwa njia nyingine. Anaenda kuondoa kwa njia nyingine. Akabadilisha maji.
Ikawa na ladha. Maisha yako yawe na ladha mpya. Maisha yako yawe na ladha mpya. Maisha yako yawe na ladha mpya. Maisha yako yawe na kiwango kipya. Maisha yako yawe na hadhi mpya. Maisha yako yawe na heshima mpya. Heshima mpya, ladha mpya, viwango vipya, kuinuliwa na standard mpya. Akabadilisha njia nyingine. Watu wamekaa wakaitana, wasema tulijua ataaibika. Ameandaa harusi tangu mwanzo. Wamegoma, wasema sasa ameandaa tangu mwanzo. Tulijua ataaibika. Soda zimeisha basi. Pika. Yamkini kuna watu wanasema unaaibika. Wamekaa kabisa wanasema hamna hata huo wokovu tunaona akiacha. Hawajajua Yesu atatumia hata maji. Yesu akatumia maji, halafu maisha yakaendelea. Maisha yakawa na ladha. Akabadilisha. Ana njia nyingi. Ana njia nyingi. Tikisa mtu mmoja mwambie njia za Yesu ni nyingi, njia za Yesu ni nyingi, njia za Yesu, njia za Yesu, njia za Yesu. Amen. Akija akaja. Akakuta wamemwekea beli ya kote. Haruhusiwi kuombewa. Haruhusiwi. Maana ni siku ya Sabato. Na wanajua Yesu ili umuone lazima utakutana naye kwenye sinagogi. Na wanajua ni siku ya ibada. Na wanajua kwamba ile hapatikani ni hiyo siku. Na siku hiyo sheria inasema usifanye jambo lolote. Yesu akajua wamemtega. Halafu pale kisimani wameweka watu wao. Yamkini kuna watu wameweka watu wao mbele yao. Yamkini kuna watu wameweka hata huko unakokwenda wanakufuatilia. Yamkini kuna ambao walali unawasikia wakizunguka huko nje. Yamkini kuna wanaongea kuhusu vyeti vyako. Yesu atafanya njia nyingine. Watakuona ng'ambo ya pili, watakuona ng'ambo ya pili, watakuona ng'ambo ya pili, watakuona ng'ambo ya pili, watakuona ng'ambo ya pili. Kufumba na kufumbua katengenezwa. Soma Yohana 9:6-16.
Kristo aliye Mungu mkuu.
Amen.
Yohana 9 mstari wa kwanza. Hata alipokuwa akipita alimuona mtu
Hata alipokuwa anapita akamwona mtu.
kipofu tangu kuzaliwa.
Huyo mtu hajawahi kuona tangu amezaliwa. Tuende mstari wa 6. Na hiyo ndio ya mwisho.
Amen. Alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate,
Baada ya kusema hayo, katema mate chini. Akafanya tope kwa yale mate.
akampaka kipofu tope za macho.
Akampaka hilo tope kwenye macho.
Amen.
Mpaka 16 nani dada jamani.
Akamwambia, nenda kanawe katika birika ya Siloamu,
Akamwambia, nakutuma uende Siloamu ukanawe.
maana yake aliyetumwa.
Maana yake mimi ndiye nimekutuma, kwa hiyo utaenda kunikuta kwenye birika.
Basi akaenda kunawa, akarudi anaona.
Basi akaenda kunawa, akarudi anaona.
Basi
Hamna kitu aoni, yani kila kitu anaona, zilizokuwa zimefichwa akaona, yaliyokuwa yamefukiwa akaona, aliyonyimwa na maadui akayaona. Na watu wataona yaliyofichwa hapa. Watu mtaona fursa, watu mtamuona Melkizedeki, watu mtaona kuinuliwa, watu mtaona kuinuliwa, watu mtaona kubarikiwa. Ziwe juu yenu wote mliomshangilia Bwana. Ziwe juu yenu katika jina la Yesu. Kuona kuje juu yako. Kile ulichokuwa ukioni miaka yote ukione sasa katika jina la Yesu. Kionekane kwenye maisha yako. Amen.
mstari wa 8.
Mstari wa 8.
Basi jirani zake na wale waliomwona zamani kuwa ni mwombaji
Jirani zake wale waliokuwa wanamuona kwamba ni omba omba, saidia baba, saidia baba.
wakasema, je, huyu si yule aliyekuwa akiketi na kuomba?
Wakasema sio huyu yule omba omba alikuwa ameketi pembeni ya njia huyu.
Wengine wakasema ndiye.
Wengine wakasema ndiye mwenyewe.
Wengine wakasema la, lakini amefanana naye.
Wengine wakasema la, siye mwenyewe. Ni kwamba wamefanana, wanajaribu tu kupotosha, lakini njia imeshatumika.
Yeye mwenyewe alisema, mimi ndiye.
Yeye mwenyewe akasema mimi ndiye mwenyewe, msihangaike, ndiye mimi nilikuwa kipofu omba omba.
Basi wakamwambia, macho yako yalifumbuliwaje?
Wakamwambia hivi, wewe umepataje kuona kwani?
Yeye akajibu, mtu yule aitwaye Yesu alifanya tope,
Yeye akawajibu, huyo mwanaume anaitwa Yesu alifanya tope,
akanipaka macho, akaniambia,
akanipaka macho na kuniambia,
nenda Siloamu ukanawe.
nenda Siloamu ukanawe.
Basi nikaenda na kunawa, nikapata kuona.
Na mimi nikaenda nikanawa, nikapata kuona.
Wakamwambia, yuko wapi huyo?
Wakamwambia, huyo Yesu yuko wapi? Mwisho 16.
Amen. Akasema, mimi sijui.
Akasema, mimi hilo alinihusu tena.
Basi Wakampeleka kwa Mafarisayo
Unaona sasa wameanza, maana njia ya Mafarisayo ilishindwa. Unaona eh? Alipoona Yesu wanampeleka kwa Mafarisayo kushtaki. Hebu sema.
yule aliyekuwa kipofu zamani.
Huyu ni yule aliyekuwa kipofu zamani.
Nayo ilikuwa Sabato.
Na ilikuwa siku ya Sabato.
Hapo Yesu alipofanya zile tope na kumfumbua macho, basi Mafarisayo nao wakamuuliza tena jinsi gani alipopata kuona.
Unaona alipofanya yale tope na akamfungua macho. Mafarisayo nao wakamuuliza tena. Mafarisayo wakaanza kumhoji.
Akawaambia, alinitia tope juu ya macho,
Akawaambia, alinitibia tope juu ya macho.
nami nikanawa, na sasa naona.
Yaani naona hivi ndivyo ilivyo.
Basi baadhi.
Ishia hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiliza, Yesu atafanya njia nyingine wasiojua adui zako. Maanake atawapiga chenga. Atawapiga chenga. Atawaacha stendi. Atawaacha solemba. Watakuona ng'ambo ya pili, watakuona ng'ambo ya pili, ng'ambo ya pili, ng'ambo ya pili. Hey! Yesu ana njia nyingine kwa ajili yako. Yesu ana njia nyingine kwa ajili yako. Yesu ana njia nyingine kwa ajili yako. Ana njia. Akamwita yule kipofu, akaona haoni tena maisha, akatengeneza tope. Oh, naomba kijiti nitengeneze tope kidogo. Kuna watu leo wataona njia zao. Kuna watu leo wataona njia zao. Kuna watu wataona njia zao. Hili ni lile tope Yesu alitengeneza Bwana. Hili ni lile tope Yesu alitengeneza. Alafu nitakutuma Siloamu. Hili ni lile tope Bwana. Hili ni lile tope unaweza Yesu akakuona Bwana. Kaenda Siloamu Yesu akakuona Bwana. James yuko wapi? Lazima ukienda Siloamu utaenda kunawa Bwana. Taonekana mzee, hujaonekana siku nyingi. Yesu atafanya uonekane. Taonekana Bwana. Yesu lile ni lile tope. Ile lile tope kwa imani. Wacha nikwambie, nitapita nalo. Yesu alipita na tope, na mimi nitapita na tope. Watu watashaini Bwana. Watu watashaini Bwana. Watu watashaini riakamase rakapasheka yakandorokokoma shikariakokomose rataria.